Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari mbalimbali hapa Hatua TV. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio zaidi. Mwalike ndugu jamaa na rafiki kwa kushare na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Nadhani tunafahamu kinachoendelea katika kiwanda cha Bongo Flava. Jana nilikuletea habari juu ya Rayvanny kuiga nyenendo za Harmonize ama kufuata nyenendo za Harmonize na kujiita Bill Gates. Maswali mengi sana yaliibuka, kwa nini ameamua kujiita hivyo, lakini Harmonize yeye akaamua kuwa na busara sana, kutobishana, akaacha mashabiki waendelee kubishana, yeye akatulia na akawa bize na mambo mengine ya msingi ambayo alitakiwa kuyafanya kulingana na mambo ambayo yuko bize nayo kwa sasa, na tayari yuko South Africa ambako alienda kwa ajili ya shopping. Ameshatuonyesha kabisa shopping kwa ajili ya show yake ya tarehe 5. Sasa Rayvanny ameamua kutusanua kwamba Bill Gates so nickname yake, bali kuna jambo zito ambalo yeye alilitarajia kuliweka kwenye hiyo Bill Gates, na jambo hilo ni hili ambalo sasa tumekuja kulijua rasmi. Na kama unakumbuka mwanzoni nilikujulisha kwamba moja ya vitu ambavyo nahisi Harmonize anaweza akawa anavimaanisha kwenye Bakhresa inaweza ikawa ni nyimbo. Vivyo hivyo kwa Rayvanny ameshare video ambayo kwa namna moja ama nyingine ameweka caption ambayo kwanza kabisa anazungumza yeye mwenyewe kwamba wewe kama unafanya hustling, hii goma ni kwa ajili yako, linaitwa Bill Gates. Kwa maana kumbe moja ya vitu ambavyo aliviweka Rayvanny ilikuwa ni nyimbo ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni. Amesema nani, akaweka fire akasema nani akae humu kwenye hili goma au niue mwenyewe, akimaanisha kwamba moja ya vitu ambavyo ameviweka ilikuwa ni kumaanisha dhahiri kwamba alikuwa anatambulisha ngoma. Hebu msikie hapa akiwa anatambulisha, japo ngoma haijawa official released, na utanisamee sitakusikilizisha wimbo kwa ajili ya copyright, lakini nitakusikilizisha kile alichokizungumza yeye mwenyewe Rayvanny. Ngoja nikutafutie video ambayo ameweka kwenye Instagram yake ambayo anazungumzia kabisa kwamba hiyo ni nyimbo itakayoitwa Bill Gates. Ni nyimbo ambayo kiuhalisia yeye mwenyewe ameipa jina hilo akimaanisha kwamba ni kwa ajili ya mahasla wote kama alivyozungumza yeye mwenyewe humu ndani.
Yeah, kama unapambana, kama unatafuta hela, kama wewe ni mtafutaji na unajua kabisa utatoboa, umetoboa, unaamini utazidi kutoboa, wewe ni Bill Gates. Ili goma ni kwa ajili ya wote maBill Gates wapambanaji. Dondosha mwanangu.
Sasa hapo ndo akadondosha goma moja kali sana ambalo kiuhalisia ni club bang moja matata, lakini ikiwa na ujumbe wa kuwapa moyo na kuwapa nguvu sana watu ambao wanapambana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimedondoka vingi sana kwenye upande wa comments, maana kwenye moja kati ya vitu ambavyo aliviandika yeye, aliyesema kwamba ni nani ambaye anaweza akafaa zaidi kwenye kumshirikisha, yani afanye naye hilo collabo, na imeshafanya na Soundboy, ndo amefanya hiyo beat, Soundboy ndo amegonga hiyo, lakini pia wengi wakasema sio mwingine mkalishe Diamond Platnumz mnyama toka dunia iumbwe. So kumekuwa na comments nyingi sana kwa Rayvanny mara baada ya kuweka nyimbo hiyo. S2 Keys yeye akawa amempongeza zaidi Sound Boy kwamba ni moja kati ya watu ambao wamefanya kitu kikali. Baba Levo akacheka, lakini Diamond Platnumz akasema mzee wa kuku, wakamwambia Lion. Ni watu wengi kabisa ambao kiuhalisia wame comment humu. Baddest 47 akasema niweke humu mimi bro. Ni moja kati ya watu ambao tayari nao walizungumzia uwepo wa kukaa ndani ya hiyo comment. So ni vitu vingi sana ambavyo vimezungumziwa, huku wengi wakisema ni bonge moja la goma au naliachia lini, tangaza na siku ya kuachia. Hatujui kwamba je, naye inaweza kawa ni sehemu ya tarehe 4 ambayo ni imekuwa na competition kubwa sana kulingana na namna ambavyo kiuhalisia kila mmoja ametangaza kuachia project yake tarehe 4 ya mwezi wa tatu, maana ni moja kati ya tarehe ambayo watu wengi wamezungumzia kuachia project zao akiwemo Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize, na amesema tarehe 4 anaachia hiyo project yake ambayo wengi hatujaijua jina, ila wengi tunahisi inaitwa Bakhresa. Sasa kule kuna Bakhresa, huku kuna kitu kinaitwa Bill Gates. Je, kwa Diamond Platnumz kitaitwaje? Bado mimi na wewe hatujafahamu, lakini nadhani ilikuwa moja kati ya temporary post ambazo alikuwa ameziweka Vanny Boy kwenye ukurasa wake wa Instagram, na tayari tunajua ameshakula deal hivi karibuni na Royal Win kwenye PMBet. Ni moja kati ya watu ambao inazungumziwa wazi na inajulikana kwamba mwamba alichelewa sana kusign deals hivi karibuni. Alisign deal pamoja na kampuni ya kubashiri ama kubet inayoitwa Royal Win ambayo inaitwa pmbet.com ambao alishakuwa amesign nao. So ni kama mwaka umeanza vema kabisa kwa upande wake, ni deal ambayo alishakula, na ukiangalia katika posti zake ana ipromo hiyo moja kati ya kampuni ambazo amefanya nazo kazi. Lakini pia kupitia katika Insta story ya Rayvanny pia akazungumzia mambo mengi juu ya ujio wa Bill Gates, akaandika fire, lakini pia akaonyesha watu ambao wana supporting ngoma zao, na Maluma amekubali kabisa kutembelea, anasema King Papi amesema see you soon Africa, na akamtag Rayvanny. Aliposti ile video ya Rayvanny ambayo ameweka post ambayo watu wakiita Maluma, na amekubali kabisa kwamba atashuka nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla, ambayo ameweka ni kwa namna gani kijiji kinamshangilia Maluma. So ni moja kati ya vitu ambavyo ameviweka pia katika Insta story yake. Na speaking of Maluma and Rayvanny, ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia wamekuwa katika chemistry kubwa sana, kama ambavyo ilikuwa kati ya Jason Derulo pamoja na Rayvanny. Rayvanny ni kama kiuhalisia tuseme tu ni moja kati ya watu ambao wana kismati kupita kawaida cha kupendwa na wasanii wakali wa nje. Moja kati ya wasanii ambao waliwahi kuthibitisha kabisa kwamba wanampenda Rayvanny kutoka ndani ya mioyo yao. Mojawapo alikuwa ni Maluma, lakini pia mwingine ni kama nilivyokujuza ni Jason Derulo ambaye alizungumza wazi kabisa kwamba mimi nampenda Rayvanny and he is my brother. So vipi ujio wa hii ngoma mpya Bill Gates, kwa wale ambao tumebahatika kuisikiliza tu ile demo, ni moja kati ya ngoma kali sana. So kimbembe imebaki kwa Bakhresa, atakujaje? Tunajua naye ni mzee wa kukiwasha na kuua vibaya mno. So kikubwa ni kutarajia ama kusubiri tujue Harmonize atakuja vipi, huku tayari imeshajulikana kwamba Bill Gates ni bonge moja la goma. Bado tunasubiri EP ya Chibu Dangote itakuwaje, lakini pia tunasubiri goma la Harmonize litakuwaje. Ni kama kiwanda cha Bongo Flava kinaenda kuchanganya na kuchangamka upya. Yes, this is the competition we wanted, na hii ndo ile competition tuliokuwa tukihitaji. So watu kubishana pishana kwa maneno, kubishana kwa mambo yasiyo ya msingi, kutukanana na stuff kama hizo, tunaacha mbali muziki. So sasa tunaenda kujulishwa rasmi juu ya muziki, na ndo kitu ambacho tunataka kuzungumza. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.